Safina.
Safina. Umepatwa na nini Safina? Kichwa kinaniuma.
Safina.
Mashikamoo.
Saizi ndo naamka. Hivi unaenda shule kweli wewe? Elimu yako ndo kazi yako, naelewa? Sasa kuanzia kesho nikuone hapa nyumbani. Hebu nitokee hapa.
Hizi ni pembe kuu nne za dunia. Na huu ndo mstari wa equator na hii ndo contours line. Nifungue. Wewe, aya, ngoja nifungue nione. Ha. Nifunge tena. Kinafunguka, kinafunga, kinafunguka. Niangalie ndani. Huku hamna vitu vizuri, ni nyaraka zangu tu. Nafunga bwana. Cha kwangu hichi. Mikataba ya kimataifa imelala hapa. Madam.
Mweko mkubwa huo, usimuite. Unapomuita unafanya yule aendelee kuchanganyikiwa.
Baba nione wanadamu wabaya, nione
Kupenda
wanadamu wabaya, nione
Unanishika.
Nuru niangaze kwa uhuru.
Angalia msinishike pabaya.
Yale macho baba, macho ulonipa nuru, eti niangaze kwa uhuru.
Hapa sasa Twendeni.
Safina. Zanura, kuna mchezo nimechezewa hapa. Wakati tuko bize kumfuatia Madam Keke, kuna tukio Kipambogo amemfanyia Safina. Ni tukio baya sana. Amemwagia usembe maiti. Huo ni usembe mbaya kweli kweli. Na hii kwa sababu Kipambogo amechukia Safina na kile kitambaa ambacho Glory alikitumia kumfunga Melki. Mimi nilimpatia kile kitambaa Safina ili aweze kumtambua Glory. Hebu shika hiki. Baki na Madam Keke. Sawa?
Sawa.
Baki naye. Chonde. Usije ukampatia mtu yoyote hicho kibegi. Usije ukampa. Sawa? Hata huyo akitoroka akakimbia. Hakikisha hicho kibegi unabaki nacho wewe. Hata huyo atoroke akimbie. Hakikisha hicho kibegi unabaki nacho wewe. Kwa sababu tukiwa nacho kibegi tunaweza kumsidai Madam Keke hata umbali kiasi gani.
Sawa, nimekuelewa.
Ah, nendeni.
Kwa nini hutaki kwenda shule? Unategemea nini? Unataka utie aibu mtaani?
Utaenda lini? Lini utaenda? Sitaki ujinga. Mimi nilisoma na nikapata kibanda. Wewe kila siku utaenda ni lini? Silei vibwengo. Toka!
Umetokea wapi? Huku unaelekea wapi?
Sahil, Safina haongei. Ametulia tu.
Sahil, sasa ni wakati wako wa kuchagua. Hii ni mvua inanyesha. Chagua. Utajifunika uyoga au utajifunika mwavuli. Kipi utafanya kati ya hicho? Safina sasa anaelekea kufa. Kumbuka nimemwekea usembe maiti. Na zimebaki dakika 3 tu. Maana ule usembe unatumia dakika 7. Utamuokoa Milki au utamuokoa Safina? Tumia akili.
Sahil, niache hapa.
Achana naye. Wewe ni mtoto mzuri sana. Nenda darasani kajisomee. Nenda kasome. Nenda darasani. Sahil. Una bahati sana, umetumia akili.
Aya, niahidi tunapumzika kidogo afu tunaondoka. Mimi hata sikai muda mrefu, dakika hizi haya mbili tunaondoka. Hivi unadhani mimi sipo sawa? Mimi nipo sawa, ila jana tu nilishikwa na homa nikawa natetemeka hivi kidogo nikufe. We, ila ndo hivi leo nipo sawa, sina shida yoyote. Kwani wewe utembeagi hata na chakula ugali dagaa huku hauna? Leo sijatembea na chakula. Basi wewe mchoyo. Basi madam, tuondoke. Ah, kilete madam.
Wewe, nimeokota kibegi unaniambia nikupe? Kilete bwana, sio kizuri. Kizuri wewe. Madam, lete kibegi. Nimeokota mwenyewe kibegi changu hapo, unaninyang'anya cha nini? Nimeokota hapo kibegi changu. Unataka uninyang'anye?
Lete kibegi bwana.
Kibegi nimeokota hapo sasa hivi unanipa madam, lete kibegi. Madam, naomba kibegi. Madam.
We Miliki wewe. Mbona riaria hivyo? Au na una mimba tayari nini? Ehe, nini kinakuuliza?
Madam, Sakipombogo.
Sakipombogo? Kafanya nini?
Sahil.
Sahil. Mbona nichanganya? Ni Sakipombogo au ni Sahil? Haya, wamekufanya nini? Nielezee, nielezee.
Sakipombogo anataka kumuua Sahil.
We! We mtoto wewe. Wewe. Unamjua yule unayemzungumzia wewe? Unamjua vizuri wewe?
Mashikani.
Rudi ulipotoka.
Mama, nisikilize, nitakwambia ukweli wote.
Ukweli gani utakuniambia?
Nilikuwa suspension kwa sababu nilikuwa ni mjamzito.
Wewe ni mjamzito au una ujauzito?
Hamna mama, mimi sio mjamzito, mimba imeharibika. Nilipata ajali. Baada ya kupata ajali nikapelekwa hospitalini. Nikaogopa kurudi nyumbani, nikaenda kuishi kwa mwalimu.
Kuna faida gani ambayo ulioipata na shule ushafukuzwa?
Hema
Nitamwambia nini babako anielewe? Tumemalizana mimi na wewe.
kwa sana
Kula, kuvaa ni juu yako.
mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia, aloita njema kufa amekimbia.
Ndani utalala. Si umelitafuta? Si umelipata? Ujue namna ya kulihendo.
Haina maana, mara kutwa kucha nipo kama mfiwa, nilipozama kujali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, lawile nipige nyanga, niloya bananga mwenzenu amenirudia. Nyumba niloijenga wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga na kodi nada, ama ndo nyota yangu, nyota yangu, ile nyota yangu, nyota yangu kaniacha mwenyewe kakimbia. Ile kufumba na kufumbua, kipindi tamani shajikatia, ile nyota njema ikatokea na kunitazama. Leso ina maana, maana kutwa kucha nipo kama mfiwa, nilipozama hajajali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga, niro ya bananga, mwenzenu amenirudia. Nyumba nirojenga, wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga na kodi nao, ama ndo nyota yangu.
Keke! Uko wapi?
Nipo chooni.
Mbona unaongea sauti ya chini?
Nimesema nipo chooni.
Upo na nani?
Nipo na mistuba mwenye pua kama sambusa.
Usikia?
Leo kazi ipo. Kwanza alijua hata kufundisha likiingia. I'm here to teaching you, to teaching what? Kwa sababu uko na muda likiingia linaanza tu. Strawberry not body see net.
Mimi nashangaa mwanangu, yaani anatia chumvi kibao.
Mimi shangaa ile nikajua labda klasi la upishi kwa sababu mara mambo ya ladha sisi tumekuja kusoma, tumekuja mambo yule jao. Kwanza mtu mwenyewe hajui. Na ndio maana alivyotandika jitu la mtumba vya kaamsha.
Atonge kuonge vumilia. Kwa stiki zile sijui 8.
Hapa kwenyewe mimi nasubiria tu.
Koba. Chaz. Hivi ninyi leo mmeingia darasani kweli?
Mimi nilivyokuwa najua Edigeli, yani Edi ni kichwa. Afu geli ni kitu fulani au kama kikapu cha hovyo hovyo.
Kibaya kibaya.
Emtoka.
Changanya basi vitu visigande.
Kwa faida yenu lakini.
Wewe unaweza ukasoma ukawa rais, sisi tukawa mawaziri.
Mawaziri hapa tumetulia.
Yaani
Nasubiri nikwambie. Oya baba ana sura nzito yule.
Nana gonga. Alimkanyaga mwanangu mmoja mwita Jeusi. Mpaka leo Jeusi simuoni.
Ndala.
Sasa hivi mwanangu mimi nataka ninasoma. Ndio tunapiga pindi. Nataka niweke kama Kambarage vile.
Sema leo umeongea bonge la point kwa sababu mimi mwenyewe naingia pindi sasa hivi. Dakika za mwisho Madiba huyo hapa.
Ha?
Madiba unjani. Utini wewe.
Ukaenda wena.
Madiba huyo hapa.
Sasa hivi mwanangu kama ongea pointi. Unaona mimi kama Madiba foka Kambarage.
Nimeanza kuchamba.
Sasa nachamba vipi?
Mimi si ndo Madiba. We kama vipi unabaki Kambarage, mimi Madiba.
Au maisha ya ukweli, yani mimi Madiba, wewe Kambarage. Yani mambo yasiwe
Oa tutagombana, mimi Madiba.
Mimi Madiba.
Mimi Madiba.
Sema wewe. Mimi ndo Madiba.
Mimi Madiba.
Mimi Madiba.
Oa mimi Madiba.
Wewe Kambarage, mimi Madiba. Sema wewe.
Oa mimi Madiba. Oa.
Wewe.
Oa. Oa. Ugomvi ujue.
Mchumba.
Tula basi. Mwanangu nawapatia. Maana wa kwanza, wa pili. Yaani sio poa kabisa.
Sema yule mtoto mbishi mbishi yule siku ile yule. Bwana nilikuwa nataka nimpe banzi hilo.
Sema mwanangu mchongo ndo huo mwanangu. Namkubali tu Kipombogo peke yake. Kwa sababu ule michongo fulani.
Nange kwa anatumia sasa. Yaani nichavutisha tu ndi ndi.
Lebe.
Shangae briefcase kaiacha.
Mtoto wa kipo
Mbogo.
Chaz, samani. Hivi umemwona Madam Keke akipita hapa? Ameshika kama kimkoba hivi.
Sema kama vipi runduno.
Alitupita hapa akaingia hivi.
Ameshikilia na kibegi hivi.
Ameingia. Tukamwangalie sisi au kamwangalie wewe mwenyewe?
Maana yule sasa hivi siku hizi kawa kama
Dishi lake limeyumba.
mento.
Sahil, hauwezi ukamuona Safina hapo. Tayari nimeshafanya yangu. Safina nimemfanya fya.
Yuko wapi Safina?
Mimi ndo nilikuwa naye hapa Safina. Milki amekuja kukufuata wewe, mimi nilienda kujisaidia tu. Nimerudi hapa simuoni.
Shit. Yaani mtu haongei wala hafanyi kitu chochote, unamwacha hapa peke yake.
Nilienda tu kujisaidia mara moja sasa hivi. Sasa ningekaa hapa nijikojolee kweli?
Ananichezea mchezo huyu. Ananichezea mchezo huyu kipoboko. Shenzi. Hata yule Miliki kumbe alikuwa hana kazi naye. Alitamani kunichelewesha tu eh. Elia, pita hii njia.
Naam.
Sawa. Pita kwenye hii njia.
Sawa.
Ukimwona Miliki huko mwambie aende darasani akapumzike. Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Asiende sehemu nyingine yoyote.
Sawa.
Nitamtafuta Safina mimi mwenyewe. Nenda.
Sawa.
Nenda haraka. Kipombogo. Kipombogo. Shit. Nakuja. Nakuja. Siwezi kukubali tena kuchezea hisia zangu. Siwezi kukubali tena kumpoteza dada yangu. Nakuja nikiwa na sura yangu ya pili. Si umetaka kuiona? Sitakubali tena ucheze na akili yangu. Sitakuruhusu. Leo utaiona sura yangu ya pili, Kipombogo. Shit. Nakuja.
Sahili, huyu mtoto nikimchekea ataniua huyu. Huyu ataniua Sahili. Kipombogo. Huruma sio malezi. Mjinga nini? Unataka kuniua? Mpate nani?
Kipombogo, utanikimbia mpaka wapi? Utanikimbia mpaka wapi, Kipombogo? Nakuja huko. Nakuja nikiwa na sura yangu ya pili. Shit.